Kuhusu ukusanyaji wa mapato. Arusha TRA hawakusanyi mapato. Arusha TRA imegeuka kuwa jeshi. Watu wanaonewa, watu wanadhalilishwa, watu wanaomba kodi wanatukanwa. Actually kiwango cha rushwa kama rais hajui, na hii naomba sana Mheshimiwa Rais aelewe. Ukali wa Mheshimiwa Rais na seriousness ya Mheshimiwa Rais imesaidia baadhi ya mambo, lakini imesaidia pia kuongeza wigo mkubwa wa rushwa. Kuna watu wanatumia ukali wake na seriousness yake vibaya. Kuna watu wametumia hicho kama kigezo cha kuwaonea wafanyabiashara, wametumia kama kigezo cha kutafuta fedha na michango kwa wafanyabiashara. Leo ma-RC na ma-DC kwenye mikoa mbalimbali katika taifa hili wamekuwa wakitumia seriousness na ukali wa rais kwa nia mbaya. Wafanyabiashara wanaomba fedha kwa nguvu, walazimishwa kuchanga kwa nguvu, na kuna baadhi ya matukio yamefanyika hata hapa Arusha, watu wanaomba fedha kwa nguvu. Mnafahamu habari ya pikipiki nyie? Habari ya pikipiki zimechangwa pikipiki 200 ni zaidi ya milioni 500 400. Unaambiwa mkakati wa hiyo fundraising ulifanyika lini? Ni watu walikuwa wanapigiwa simu, anaambiwa kiwango cha kutoa fedha. Watu wanatoa, yani imefika mahali sasa hivi ofisi za serikali, na rais atambue hili kwamba ofisi za serikali rushwa imekuwa ya kimfumo. Ofisi za serikali rushwa imekuwa ya kimabavu. Rushwa inaliwa kimfumo, watu wanatishwa, watu wanadhalilishwa. TRA wanakwenda kukusanya kodi na mabunduki, wanakwenda TAKUKURU, mtu wa usalama wa taifa, wanakwenda na bunduki. Kodi ni maridhiano, kodi ni biashara, kodi sio biashara kama armed robbery. Kodi ni maridhiano. Kwa hiyo wafanyabiashara wametishwa, wamekuwa frustrated, na ndio hiki kinachosababisha mapato, ukusanyaji wa mapato taifa hili unashuka, kwa sababu watu sasa hawafanyi importation, hawaingizi mali, biashara hakuna, watu wanaogopa, hawana confidence ya kuspend kwenye investment. Na kwa sababu hawana confidence ya kuspend kwenye investment, maana yake sasa sales inapungua, mauzo yanapungua, na mauzo yakipungua kwenye biashara mbalimbali ni kodi inapungua, kwa sababu kodi ya taifa inapatikana kwenye mauzo. Kama watu hawauzi, serikali haiwezi kukusanya kodi. Na kwa sababu watu wameogopa, watu wameingiliwa, watu wanatishwa, vikao haviishi mara kwa mara vya kuwatisha watu, kuonesha sisi ndo mamlaka. Nimwombe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, najua atakufikishia na hii. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, jua ukali wako na seriousness yako, kuna watu huku chini wanaitumia vibaya, kuna watu huku chini hawaitumii kwa utendaji, na ndio sababu watu hao wanapenda vyombo vya habari sana, kwa sababu kuna mambo ya giza mengi wanayoyafanya ambayo hayahitaji press, hayahitaji vyombo vya habari kuliko mambo ya nuru wanayofanya. Watu wanateswa kuliko nyakati zozote katika taifa hili. Watu wanaumia, wafanyabiashara wanateswa, wafanyabiashara wanasumbuliwa. Baa usiku watu wanavamia TRA na polisi, wanakwenda mpaka kwenye draw counter, wanaangalia mauzo. Watu wamekosa raha, wamekosa amani. TRA wamegeuka kuwa kama waasi katika taifa na sio kama wakusanyaji kodi. Kodi ni maridhiano. Sasa kwa hali inavyoenda hivi, taifa litaendelea kushindwa kukusanya kodi, watu wataendelea kufunga biashara zao, wenye mitaji mikubwa watahamisha fedha, watapeleka kwenye mataifa jirani, wenye akaunti kubwa watahamisha fedha, watapeleka kwenye akaunti na nchi za jirani. Taifa hili litaangamia. Na lengo letu sisi, na mimi lengo langu mimi kama mbunge, sio kuona serikali ya Chama cha Mapinduzi inashindwa kwa sababu ya inashindwa na chanzo cha kushindwa kwake iwe ni kuharibu maisha ya watu. Ikiharibu maisha ya watu, maisha ya mzazi wangu yanaharibika, maisha ya mtoto wangu yanaharibika, maisha yangu yanaharibika, maisha ya mke wangu yanaharibika, maisha ya rafiki zangu yanaharibika, maisha ya watu wa jimbo langu yanaharibika. Lengo kubwa, hata kama tunaishindana na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi kinachokuja, tushindane nao kwa hoja na sera, sio kwa sababu wameharibu nchi, kwa sababu wakiharibu nchi kila mtu atakuwa ameharibikiwa, nikiwemo mimi. Leo tunalia biashara zimekuwa ngumu, mimi inaniathiri, wazazi wangu inawaathiri, ndugu zangu inawaathiri, kaka zangu inawaathiri, wajomba zangu inawaathiri, watu wa jimbo langu inawaathiri, taifa zima linaathirika. Nimuombe sana Mheshimiwa Rais, Arusha inaongoza. Mheshimiwa Rais, najua watakuletea hii ama utaona. Arusha inaongoza TRA kwa kunyanyasa wafanyabiashara katika mji huu. Watu wanaonewa sana, na kwa bahati mbaya sana hao wanaonewa, wanaonipa taarifa, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, matajiri, wanakupa taarifa na wanaomba ziwe na mipaka, kwa sababu wanaogopa ukiwataja.
Ama ukataka kuwapeleka kwenye ngazi husika, lakini kuna wengine wamekubali, nitawapeleka kwa waziri mkuu, wakutane na waziri mkuu, waongee na waziri mkuu mambo haya mateso. Na mimi kama mbunge nasema, mimi ndo nimechaguliwa hapa, mimi ndo nimepigiwa kura hapa, ili jambo nitasimama nalo kwa nguvu zote, na nitakwenda bungeni pia, nitamwambia waziri mkuu tena na nitamwambia spika, na angalau bungeni juzi tumekutana baadhi ya wabunge ambao wanafanya biashara, tumeanza kujadili mambo haya na tumekubaliana namna gani tunakwenda kuyakabili katika bunge lililokuja. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilichowaitia kusema pamoja nanyi leo ni hilo, na naomba sana mtilie mkazo mambo yenu katika uandishi wenu, kwa sababu haya mambo ni muhimu na tuhusu wote. Asanteni na Mungu awabariki sana.